Kihesa 2024.
Tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Tumaini la milele.
Tumaini la milele.
Kihesa 2024.
Tunamshukuru Mungu, amekuwa ni mwema sana kwa namna ya kipekee. Leo tena ni jioni ya siku ya ngapi, Nazik?
Siku ya 9.
Siku ya 9. Kwa hiyo tumesaliwa na siku 8 au 7 pekee kwa ajili ya kuweza kuhitimisha mikutano hii ya Kihesa 2024. Nachukua nafasi hii kuendelea kuwaalika wote tulioko hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi, lakini pia wale ambao wanatufuatilia kupitia Star TV, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii.
Na nikumbushe tu kwamba yale masomo yote ambayo tumeendelea kuyasikia hapa ni tangazo ya kwamba tunapaswa kufanya marekebisho katika maisha yetu ya kila siku. Na hivyo kila somo ambalo unaendelea kulisikia hapa, endelea kulifanyia kazi na kuliweka ikawe sehemu ya maisha yako. Ikiwa ni siku nyingine tena, Dr. Pascal atakuwepo hapa kwa ajili ya masomo ya afya ya akili, lakini pia na Dr. Shimbe baadaye atakuja kwa ajili ya somo la kaya pamoja na familia. Kwa hivyo tuendelee kudumisha utulivu tukiwa hapa Mkimbizi, lakini pia wale ambao wanatufuatilia basi endelea kuwa pamoja nasi. Lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba vipindi hivi vinaanza kila siku kuanzia saa 11 na dakika 30 mpaka saa 1 na dakika 30 usiku, lakini marudio yake ni kupitia Star Religion kuanzia saa 3 kamili usiku.
Na mara baada ya kwaya ya Waadventista wa Sabato Shuhuda, kwaya ya Shuhuda kwaya watakuja hapa kuweza kuimba wimbo, na mara baada ya wimbo Dr. Pascal atakuja kusimama. Usiache kutuandikia maoni yako, uko wapi na mko na nani na wangapi katika kituo chenu, taarifa mbalimbali tutakuja kuzisoma hapo baadaye. Mungu akubariki sana, na sisi tulioko hapa kanisa la Mkimbizi tukae kwa utulivu, maana Mungu yuko mahali hapa.
Bwana na awabariki.
Amen.
Daudi kijana mdogo kavipiga vita. Goliati alimpiga kwa komeo na jiwe. Mungu aliamua kumtumia kijana mdogo aliyedharauliwa. Hata na wazazi wake na wakubwa zake walimdharau, lakini Mungu akamwinua kijana huyo mdogo. Kwa nguvu za Mungu akampiga Goliati na akafa kwa jiwe. Lakini Mungu akamwinua kijana huyo mdogo, kwa nguvu za Mungu akampiga Goliati kwa jiwe.
Lakini watu walikuwa na mashaka na Daudi kwamba ataweza kumpiga mtu huyo Goliati. Akawaambia kutano lote la wanajeshi wa Israeli, nitampiga kwa uwezo wake Mungu mtu huyu. Akawaambia kutano lote la wanajeshi wa Israeli, nitampiga kwa uwezo wake Mungu mtu huyu.
Ulionekana kwa Daudi, Israeli wote wakafurahi kwa ushindi.
Tegemea, tegemea.
Hata kama kuna jambo gumu utashinda. Mkono wa Mungu ulionekana kwa Daudi, Israeli wote wakafurahi kwa ushindi.
Tegemea, tegemea.
Hata kama kuna jambo gumu utashinda. Aliwatukana watu wa Mungu Israeli. Mungu hashindwi, akiamua kusimama mwenyewe. Kupitia kwa watumishi wake Mungu huonekana. Hakika Mungu hashindwi, akiamua kusimama mwenyewe. Kupitia kwa watumishi wake Mungu huonekana. Hakika.
Lakini watu walikuwa na mashaka na Daudi kwamba ataweza kumpiga mtu huyo Goliath.
Akawaambia kutano lote la wanajeshi wa Israeli,
nitampiga kwa uwezo wake Mungu mtu huyu. Akawaambia kutano lote la wanajeshi wa Israeli, nitampiga kwa uwezo wake Mungu mtu huyu.
Ulionekana kwa Daudi, Israeli wote wakafurahi kwa ushindi.
Tegemea, tegemea.
Hata kama kuna jambo gumu utashinda. Mkono wa Mungu ulionekana kwa Daudi, Israeli wote wakafurahi kwa ushindi.
Tegemea, tegemea.
Hata kama kuna jambo gumu utashinda.
Lakini watu walikuwa na mashaka na Daudi kwamba ataweza kumpiga mtu huyo Goliath.
Akawaambia kutano lote la wanajeshi wa Israeli,
nitampiga kwa uwezo wake Mungu mtu huyu. Akawaambia kutano lote la wanajeshi wa Israeli, nitampiga kwa uwezo wake Mungu mtu huyu.
Ulionekana kwa Daudi, Israeli wote wakafurahi kwa ushindi.
Tegemea, tegemea.
Hata kama kuna jambo gumu utashinda. Mkono wa Mungu ulionekana kwa Daudi, Israeli wote wakafurahi kwa ushindi.
Tegemea, tegemea.
Hata kama kuna jambo gumu utashinda.
Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku nyingine tena ambao Mungu ametupatia na tumekuja kwake jinsi tulivyo kwa ajili ya kujifunza mambo ambayo tunayafahamu kila siku na ni sehemu ya maisha yetu, lakini hizi habari zinatusaidia kuweza kuwa bora na maridadi katika maisha haya ambayo tunaishi kila siku. Tuweze kusimama tupate ombi kwa ambao tuko hapa mkutanoni. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nzuri ambayo umetupatia. Kuwa nasi katika huu muda mchache ambao tutakwenda kuangazia masuala kadhaa kuhusu afya, hasa afya ya akili. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana hoja yetu kubwa ilikuwa kuhusu fikra ya mwanadamu. Na fikra ya mwanadamu tunazungumzia fikra yangu na fikra yako. Na tukaona ni kwa kiasi gani mazoea yanajenga tabia. Na tabia ndio inakupa umaridadi wa kukabiliana na mambo unayokutana nayo katika maisha kila siku. Na maisha ya kila siku hayajanyooka tu. Maisha ya kila siku yanapanda na kushuka, yana milima na mabonde. Uwezo wetu wa kubeba haya mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha inatusaidia sisi kuweza kuwa bora kwa kiasi ambacho tunapaswa kuweza kuwa bora. Na milima ya kwangu mimi na milima yako ni vitu viwili tofauti, na kila mtu ana namna yake ya kuchukuliana katika mazingira kama hayo. Siku ya leo natamani tuweze kuangalia kwa nini kuyumba kwa afya ya akili. Kwa nini basi wengine wanaugua sana hizi habari? Wengine wanaugua mpaka wanachanganyikiwa. Wengine wanaugua mpaka wanakuwa tena sio maridadi. Kama ni mama anakuwa hayuko mama bora, kama ni baba anakuwa sio baba bora, kama ni mtoto anakuwa sio mtoto bora. Kwa nini kuyumba huku basi katika mazingira hayo? Kunasababishwa na nini? Wengine wanatokea familia moja, mbona wengine wanamudu mambo? Wengine mbona wanashindwa kumudu? Inaweza kama imetokea ni msiba wa baba yao. Kuna mmoja yeye mpaka leo miaka 5 imepita, msiba ni kama bado mbichi tu, hawezi kumudu hayo mambo. Kwa nini inakuwa katika mazingira kama hayo? Hii ndiyo hoja ambayo tutakwenda kuiangalia katika siku ya leo. Kuna kitu kimoja tunakiita biopsychosocial. Mliniambia Kiingereza na Kiswahili sio kibaya, kwa tutaelewana. Tukizungumzia biopsychosocial tunazungumzia matatizo yote na sababu zote zinazoendelea katika maisha yanaongozwa na hii dhana. Na hii dhana inatuleta katika muktadha halisi kwamba maisha haya na watu kuugua kunasababishwa na mambo makubwa matatu. Mambo ya kibiolojia ambayo ni mambo ya kurithi, mambo ya kisaikolojia, mtu amekuzwaje kuanzia mimba yake ilipoingia. Mtakumbuka mara ya kwanza wakati naweka mkazo haya masomo nilikuwa naongea habari ya toka mtoto akiwa tumboni na hiyo mimba imeingiaje na ikalelewaje. Lakini pia socially tunaangalia mazingira ambayo huyo mtu amekuzwa na kutegemezwa katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo visababishi vinakaa katika mazingira hayo makubwa matatu. Kwa hiyo kuna matatizo ya kibiolojia, kuna vitu tumevirithi vipo tu. Tunatoka tu kwenye familia zetu tayari tuna maradhi mbalimbali. Maradhi ya mwili, siku na mwingine anasema kabisa hichi kisukari ni cha nyumbani kwao. Kwa hiyo tunarithi mambo ya mwili, ya akili na kila kitu hadi ya kijamii. Kuna matatizo mengine ya kisaikolojia ambayo mtu jinsi alivyopita katika historia ya maisha, na matatizo mengine ya kijamii. Tukizungumzia katika mambo ya kurithi, hapa tunazungumzia mambo ya genetic vulnerabilities, kwamba tayari umezaliwa na hivyo vinasaba. Yaani ni sawa, kuna mtu mwingine anasema ni kuna mtu mwingine akinywa pombe tu, yani kichupa kimoja tu anakuwa kabisa mweu kabisa, akili inakuwa yuko sawa. Alafu kuna mwingine anapiga kreti zima, anaendesha gari mpaka Moshi. Anatoka hapa mpaka wapi? Dodoma hapo. Yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo toka tuamini kwamba kuna mwingine akigusa tu kutokana na vinasaba vya nyumbani kwao vya asili vinazidi kuchochea tatizo, ndo kinaruka kinaondoka. Mwisho tunasema iga ufe, usithubutu kukutwa kuwaiga wengine wanavyofanya hivyo. Kwa hiyo inawezekana umezaliwa na hivyo vinasaba vya changamoto, maisha uliokuja kuishi ya kijamii, environmental vulnerability yake, huenda mazingira ya kisaikolojia ulivyokuzwa, huenda namna ya mazingira ya maisha ya kijamii uliopitia inachochea kabisa, mwisho unakuta mtu anakwenda kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kuna hivyo visababishi vingine tunasema inawezekana nyingine ni ajali ambayo labda ni ajali imehusisha ubongo ikavuruga utaratibu wa ubongo wa huyo mtu, na toka anazidi kukua anaingia katika mazingira kama hayo. Nyingine tunajaribu kuzungumzia magonjwa mengine ya ndani.
Inawezekana kuna magonjwa mengine ya ndani yameingia katika huo mwili na yakagusa mpaka mifumo ya fahamu, central nervous system, ikapelekea huyo mtu akajikuta kwamba anaugua. Wakati mwingine magonjwa kama syphilis, mtu anaweza akapata changamoto kama hiyo. Inawezekana labda ni kisukari kimeenda kikagusa kwenye ubongo, inaweza ikachokea mazingira kama hayo, mtu kujikuta kwamba anakuwa kama amechanganyikiwa. Lakini kuna kitu kingine tunakiita uharibifu wa ubongo wakati wa kipindi cha ujauzito, kipindi cha kuzaliwa, labda perinatal brain damage imeweza kutokea, mtu amepata ajali wakati anazaliwa, wakati ule kwa ubongo ukapata changamoto. Na ndio maana wakati mwingine nyinyi wa mama unaambiwa ujauzito ni miezi mingapi, unasema kwa sababu ujauzito umegawanyika katika vipindi vitatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa huwezi kutumia kutegemea ni kipindi gani ambacho ujauzito uko nao. Inaweza ikaingia moja kwa moja kwenye ule mwili ikamgusa mpaka mtoto ndani yake na ikatengeneza changamoto nyingine. Kwa hiyo inawezekana ni kipindi cha uzazi. Lakini kingine tulizungumzia mambo ya kijamii. Inawezekana ni manyanyaso ambayo mtu amepitishwa katika historia yake. Yaani manyanyaso toka mimba tu imeingia, mama anapitishwa manyanyaso. Na manyanyaso yote anayopitia mama, mtoto pia naye anayahisi. Kwa manyanyaso ya kimwili, ya kihisia, toka watoto wanafanywa ukatili sana kwenye jamii. Kila siku tunazungumza unyanyasaji katika kwa watoto wadogo. Mtu ananyimwa majukumu, mambo ambayo yanahitajika kufanyiwa toka yuko mdogo. Baba yupo lakini hatunzi familia. Mtoto akimuomba hela anamfukuza, hela ya daftari hana, matusi matusi, yani kunyanyasana nyanyasana tutoka akiwa mdogo. Kwa anakuzwa akiwa mdhaifu mdhaifu katika namna yake ya kisaikolojia kukubaliana na mambo ambayo atakuja kukutana nayo katika maisha. Kwa hayo yote yanakuja kumwathiri hapo baadaye, kwa sababu ndio inatengeneza muktadha wake wa maisha na namna yake ya kuchukuliana na haya maisha. Ndio maana nikaja kukwambia kwa wakati mwingine kuna mwingine anapitia changamoto, anakumbuka uzoefu wake wa awali wa maisha toka akiwa mdogo na jinsi alivyokuwa anaishi na kuchukuliana na mambo anayokutana nayo. Lakini nyingine inawezekana kupoteza wazazi mapema, au inawezekana wazazi wapo lakini hawapo pale katika malezi. Nikatoa mfano mara ya kwanza, mara nyingi kwenye jamii zetu akina mama ndo wapo sana na watoto, wako sana na watoto mwanzo mwisho, na baba yuko huko mbali, kwa mtoto mpaka anakuwa hamjui hata baba yake vizuri. Mara nyingi uwepo wa baba anakumbuka huyu jamaa akija hapa ni kupigwa pigwa tu na kusemana vibaya, lakini jamaa hatuonekani. Kwa hiyo tunajaribu kutia shime wa baba tuwepo toka mwanzo, na hata kliniki siku tunaita kliniki ya baba mama ya nani na mtoto, tunataka nayo awepo, mtoto aanze kukujua toka tumboni kwamba unafananaje, unaongeaje, unachekaje na vitu kama hivyo hapo. Yaani kama umepata fursa ya kuwepo sasa hivi, upo unaishi, basi kaa na watoto wako mapema kabisa kabla maisha hayajaanza kuwa, baadaye wakaja kuwa watu wazima wakakosa uwepo wa baba na mazingira kama hayo, kwa sababu tunafahamu baba na namna yake ya kulea na mama na namna yake ya kulea. Hawa wote wawili wakikutana wanatengeneza kitu kikubwa na kizuri sana kwa ajili ya huyo mtoto baadaye anapokuwa mtu mzima katika namna yake ya kukabiliana na mambo anayokutana nao. Kingine tunasema kukosa kwa upendo kutoka kwa wazazi, kukosekana kwa upendo. Upendo huu tunaozungumzia, watoto wanajifunza, watoto wote wanazaliwa hawajui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo anakuja tu, ni kama tu tunasema kwamba hakuna mtoto mbaya hapa duniani. Wabaya siku zote wanakuwa ni wazazi wake. Ni sawa na mimi nikiwapa simu wote hapa, baada ya wiki mbili kila mtu ataweka program anazotaka yeye kwenye Play Store, si ndio? Na hapa simu moja, baada ya wiki mbili kila mtu ataweka program anataka yeye. Kwa hiyo watoto wote wanazaliwa hawana shida. Shida wanaanza kuzipata kwa watu wanaoanza kuwalea. Atajifunza matusi yenu nyinyi mnavyotukanana, mnavyoongea, anawaona mnavyoongea kwa kubishana, anajua maisha kumbe ni usanii usanii kutokana na nyinyi mnavyoishi kisanii. Kwa hiyo sio ukasema mtoto wa ajabu sana, wewe ndo ajabu namba moja, kwa sababu alijifunzia uajabu kutoka kwako. Akibadilika wewe ndo umechangia yeye kuweza kubadilika. Kwa hiyo ule upendo unaofanya kwa mama yake, naye anajua kumbe maisha yako hivi, na mimi nikiwa mkubwa nataka niwe na mtu ambaye ananipenda kama baba yangu anavyompenda mama yangu. Ndio anajifunzia hapo. Haupo, anajua maisha ni kupigana pigana tu, hata mimi mke wangu nitakuja nimpige tu kama mama yangu anavyopigwa na baba. Anajua huu ndio utaratibu wa maisha, kwa sababu ndio amekuzwa kwenye mazingira kama hayo. Kwa hayo yote anakuja kuathiri baadaye afya yake ya akili na jinsi anavyochukuliana na mambo katika maisha anapokuwa akiishi huko mbele ya safari. Hayo yote na mengine mengi yanakuja kumtengeneza mtu kuja kuwa mtu maridadi au kuwa mtu dhaifu anapokuja kubalee na kuvunja ungo. Kuna kitu kimoja hapa nataka niwaonyeshe ili tuweze kufundishana vizuri hii dhana jinsi ilivyokaa. Hiyo tumeshaona kutokujali watoto, tumeshaizungumza sana kwa kiasi kikubwa, lakini kuna kakitu fulani nataka nikakazie hapa kwa sababu naona ya, na hii nyingine pia ipo, uwezo mdogo wa kuwasiliana na wengine.
Hii inategemea pia wazazi unavyokuwa ukiwalea watoto wako, unamfundishaje kuhimili miemko mbalimbali toka akiwa mdogo. Mtakumbuka zamani wakati tunazidi kukua, chochote ukikifanyiwa unamwambia ngoja nikamwambie mama yangu, ngoja nikamwambie baba yangu. Kwa sababu yeye anaamini baba yake na mama yake ndo right marker, ndo watu ambao hawakosei hapa duniani. Kwa hiyo sasa wewe lazima ujitahidi kumfundisha katika mazingira kama hayo, azidi kuwa bora, ili asije akawa mtu mwenye changamoto akashindwa kutengeneza marafiki kwa sababu hakufundishwa namna njema kutengeneza marafiki. Amekuwa akiishi na wazazi na walezi ambao wao wenyewe maisha ya kiurafiki hayapo na mazingira yanakuwa magumu katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, matarajio makubwa kwa mtu binafsi au kutoka kwa wazazi. Tunapokuwa tukilea watoto wetu, so unamwaminisha mambo ambayo hata hayapo kwenye maisha. Unaambia mwanangu wewe mzuri sana, kumbe wa kawaida sana. Anakuja kuwa mtu mzima, anakutana na watu wazuri kuliko yeye, anagoma. Lazima akili iugue. Kwa sababu anasema inawezekana vipi mimi leo sio mzuri wakati mimi najijua mzuri toka zamani. Kwa hiyo lazima umbe mzuri, lakini kuna watu wazuri zaidi yako utakutana nao siku moja. Kwa hiyo ukikutana nao siku moja usishtuke. Anasema basi ndo wale niliambiwa watakuwepo. Lakini kingine tunasema kama amepitia udhaifu wa kupitia kifo cha mtu wa karibu, kifo kinauma sana, kifo cha baba yake, kifo cha mama yake, dada yake amekaa naye toka akiwa bado mdogo. Hii inapelekea wengine kupitia changamoto kubwa sana. Lakini pia kuna mwingine labda anapokuwa akienda shuleni, si kuna kufeli kule darasani, apati marks nzuri, walimu wengine mpaka wanaweka darasa A ndo wamefaulu sana, darasa B wadhaifu, afu wanaitwa wale wengine ndo bongo kulala, kuoza, kunuka. Mshe kusikia hivyo eh? Na wewe mzazi ukikutana naye nalipa ada nyingi sana, unafeli feli sana. Maisha mbona magumu? Yaani shuleni wananizungumza vibaya, nyumbani wanazungumza vibaya. Uwezo wake wa kuhimili mikiki unazidi kuwa dhaifu kwa jinsi unavyomkuza. Kumbuka nazungumzia wakati wa malezi kuanzia mimba mpaka balehe, hapo katikati ndo tunafanya haya mambo yote kusaidia huyu mtu azidi kuwa bora katika maisha. Inawezekana ni mambo ya kufilisika. Sisi wazazi wakati mwingine tukipitia changamoto ya kimaisha, hutaki kulialia mbele ya watoto. Kila kitu baba yenu hajaniachia, hela hatuna. Sasa nasema hii familia gani haina kitu? Watoto wakitazama sisi wazazi wanatuona tuna pesa nyingi sana, mpaka akikuaga anakuambia niletee gari, ninunulie na mimi simu. Sasa lazima utoe ahadi ambazo ni za kweli, usiwe mwongo. Toa ahadi za kweli. Kama utaweza nunua, kama utaweza toa maelezo ya kumuelezea kwa nini hutaweza. Na sio unamwambia tu nikitoka kazini na kununulia baskeli. Dogo anakuja kukusalimia kwa bidii, anajua baskeli yangu iko kwenye pochi. Anakagua pochi haoni baskeli. Maisha yanakuwa magumu, anaanza kukuona huyu muongo muongo sana, sio mtu mzuri. Inamvuruga akili yake na maisha anaweza akashindwa kuyafurahia. Lakini kitu kingine, tuna historia kutokana na maisha kuwa na changamoto sana kwenye jamii zetu. Kuna wazazi ni walevi, wanalewa mpaka ukishalewa unakuwa unapunguza umaridadi wako wa kuwepo pale kama baba na kama mama. Sasa ukishakuwa mlevi, watoto wanakuwa wako luzi, hawana mtu wa kuwategemeza. Nakumbuka tunataka tutengeneze mtu mwenye uwezo mzuri sana wa akili kwa kumtengeneza kipindi cha malezi ambapo yeye anamsikiliza mzazi au mlezi anachomwambia. Sasa kipindi hicho wewe ndo unalewa, au kipindi hicho wewe ukitoka kazini unapitia kupiga vyombo, baadaye mpaka unarudi kazini nyumbani watu wameshalala, hawakupati, hawakufaidi, hawamuoni baba, hawamuoni mama, na maisha yanakuwa magumu. Au ukirudi ndo mnaanza ugomvi na mke wako kwa sababu umeshalewa. Sasa hapo inazidi kuathiri sana namna ya huyo mtoto anavyoanza kuchukuliana na maisha na kuja baadaye kuyapokea maisha katika namna ambavyo jinsi inatakiwa. Kwa haya yote ni mambo ya kuweza kuzingatia. Hata kama unapigika kiasi gani katika maisha, lazima uyabebe katika namna iliyo nzuri, ili watoto wako wajue haya maisha yako katika mazingira kama hayo, na sio kitu kibaya na cha ajabu kimfanye kwamba ashindwe kuchukuliana na mambo. Lakini kuna jambo lingine, mazingira ya kwenda kutalikiana, mambo ya divorce. Kabla ya divorce kuna migogoro mingi itatokea na watoto watashuhudia hayo yote. Itamfanya naye pia atakuja kuona kwamba maisha ni vitu ambavyo kidogo vina changamoto. Kwa hiyo mwishoni tunasema upo udhaifu unaotokana na namna ya kisaikolojia, mapito ya mtu aliyopitia toka mimba yake ilipoingia mpaka umri wake wa kubalee au kuvunja ungo. Hayo mapito niliyoyasema hapo awali yalikuwa chanya kiasi gani kumtengeneza aweze kuwa sawa sawa, lakini pia inategemea yalikuwa chanya kiasi gani kumtengenezea aina fulani ya falsafa. Falsafa ya maisha yake imejengwaje? Hisia zake zimejengwaje? Hisia zimemjenga sisi ni masikini, sisi hatuna chochote, sisi hatuna maana, familia yetu ni wa kawaida, au sisi ni bora, ni muda tu na mambo tukijibidisha tutakuwa maridadi. Falsafa yake imejengwaje na utu wake umekuzwaje na amekuzwa katika mazingira gani? Nimeona muda wangu unaambiwa unaisha.
Nitajitahidi nimalizie kidogo hapa kabla muda hujaisha kabisa. Lakini mwishoni tunasema sababu ya kimazingira, social. Jamii yake ikoje na jamii nyingine? Amejifunzaje jamii zake zikoje? Kwa sababu tunasema mara nyingi tunaugua hizi changamoto pale ambapo tunaishi nje ya matazamio ya jamii. Jamii yetu inaamini kwamba tunaishi mpaka hapa. Sasa ukiishi kinyume na matazamio ya kwenye jamii, lazima changamoto iweze kuwa kubwa na mazingira kwa kama hivyo. Mtu mmoja anaitwa Neil aliweza kuzungumza maneno mazuri sana, akasema, the good news is that even though we cannot change our genetics, ingawa hatuwezi kubadilisha vinasaba vyetu vya asili, lakini tunaweza tukabadilisha our lifestyle. Yaani hata kama umezaliwa na vinasaba vyenye matatizo, lakini tunavoleana tunajaribu kufukia mashimo mengi ya matatizo ya udhaifu wa jinsi ulivyovirithi katika maisha. Kwa hiyo utakuja kugundua malezi yanakwenda kufukia mambo mengi sana kusaidia huyu mtu kuzidi kuwa bora ingawa anapitia hizi changamoto. Na hata hizi changamoto za afya ya akili wakati mwingine zinawasumbua watu wengi kwa sababu anaishi mazingira tayari ana vinasaba vya tatizo vipo, lakini ameingia kwenye utumiaji wa pombe, unaharakisha kubwa tatizo. Au anaingia kwenye utumiaji wa kutumia vilewesho, utakuja kuvizungumza wakati fulani hapa. Inaharakisha ukubwa wa tatizo kwa huyo mtu. Kwa hayo yote ni mambo ambayo yanatokea. Lakini huyu mwingine akajaribu kusema kwamba the faults genetics load the gun, lifestyle na pull the trigger. Kwa hiyo inawezekana una vinasaba tu vipo, maisha unayoishi ndio yanafanya sasa mambo yaruke na mtu aonekane ana changamoto katika mazingira kama hayo. Naomba mtazame hiyo screen jinsi inavyoonyesha. Watu wote tumezaliwa katika duara ya familia. Duara ya familia yuko baba na mama wanapendana sana mpaka wao wenyewe hawajui kwa nini wanapendana, lakini ndio wamekaa hapo. Hawa sasa ndo wanamzaa mtoto na wanamlea na wamekubaliana kulea watoto mpaka atakapobalee na kuvunja ungo. Huyu mtoto akibalee na kuvunja ungo anaingia kwenye duara nyingine inaitwa duara ya nini jamani hapo? Inaitwa duara ya nini? Duara ya jamii. Sasa tunataka tuamini hii duara ya katikati ndo tabia yake halisi. Tabia ya kitu alichokipata nyumbani kwa wazazi na tabia kingine atakipata kwenye jamii, watamwambia kitu kingine. Mimi nimekuwa na huu mtazamo kwamba ndani ya familia tumfundishe mtoto mambo yote ya msingi, tukiwepo pale baba na mama, kila mmoja akiweka jitihada zake hata kwa 80% apate hiyo coverage nzuri sana. Akija kubalee na kuvunja ungo, jamii tuseme labda itampa 30, machache sana. Na kimsingi tunataka jamii mpe machache sana mtoto wako. Wewe ndo umpe mambo mengi ya msingi kwa sababu wewe ndiye anayekuamini, lakini hata hivyo hata mbingu ilikuamini wewe, ndio maana ikakupa huyo mtoto. Kwa hiyo wewe ndo umpe mambo yote ya msingi. Kwa hiyo utakuja kugundua zile hesabu zetu tulisoma za subset, 80 kutoa 30 tunapata ngapi jamani? Sasa hii 50 tutakatuashumu ndo tabia halisi ya mtoto, ambao ndo kaipatia wapi sehemu kubwa wapi? Nyumbani, si ndio? Akija na hii 50 kwenye jamii, si ana taarifa nyingi kuliko jamii. Ndo wale kwa Kiingereza tunaita a leader who had no title. Yaani sio kiranja ila viranja wanamheshimu. Mnawajua hao? Yaani sio kiranja ila viranja hawafanyi kitu mpaka wamuulize. Kwani James wewe ulikuwa unasemaje? James akisema hapa haiwezekani, hapa inabidi watu wote twende Kihesa. Kiranja anarudi. Mmemsikia James alivyosema? Kwa hiyo wapi wote wote Kihesa, watu wanaondoka wote Kihesa. James katoa maelekezo. Lakini msingi wa James kuwa hivyo kutoa maelekezo ni nyumbani kwa wazazi wake walivyomfundisha. Na ndio maana tunasema viongozi bora wanatoka familia bora, na ubora wa familia sio nini? Sio pesa, ni maadili. Ulikuwepo pale? Ulikuwepo pale wakati anakuwa? Au wewe hata haupo kabisa? Kliniki humpeleki. Yaani wewe ni unapiga tu simu, watoto wanataka watuone tuko pale. Tunavoishi wanatuona, tunavokuwa wanatuona, wakipitiwa mambo tofauti tunakuja tunawatoa doubt, tunawatoa mashaka sisi wazazi. Sasa kama hatupo watakosa watu wa kuwaamini. Na nyinyi mnajua kwenye jamii hii changamoto ndio inaendelea mpaka sasa hivi. Sehemu nyingi mtasikia wanapelekwa boarding toka akiwa kindergarten, si ndio? Akiwa shule ya msingi yuko wapi? Akiwa sekondari pia yuko wapi? Si ashabale huko huko hajui chochote kuhusu maisha. Akija likizo anawavuruga akili, mnamuona ashakuwa na tabia tofauti na jamii yenu. Mnasema mtoto wangu wa ajabu sana, ananisumbua, mchungaji niliombee. So umuombee, wewe ulimwacha huyu. Kwa hiyo unampeleka huko afaulu ya kwanza. Afaulu sana, sasa hii shule anafaulisha sana, nitamleta mwanangu. Kwa hiyo utakuja kugundua atafaulu sana, anapata GPA kubwa, ila hana moral character. Akipelekwa kazini mwizi tu. Hawezi kubeba mikiki mikiki ya maisha. Na muda wa kubeba mikiki mikiki ni nyumbani. Alikuwa hawepo, hajui. Na nyinyi mnafahamu watu wengi mliozaliwa miaka 80 kurudi nyuma, wengi si mmekulia nyumbani, mama yuko pale. Kwa hiyo unakuwa unaona maisha, si ndio? Unafundishwa kupika, kuosha vyombo, kufua nguo.
Mpaka leo unaanza kuishi kwenye maisha ya familia kwa sababu unayajua. Siku za karibuni tunapitia changamoto, tunasikia kuna watu washakuwa mashoga, washakuwa wasagaji. Wamejifunza huko wakati wazazi hawapo kumwambia cha kufanya na kisicho cha kufanya. Wito wangu mkuu kama wazazi na walezi kwenye jamii ya leo, katika kutunza afya ya akili ya watoto wetu katika jamii hii yenye mambo mengi sana, kuwa pale. Hakikisha upo pale ili umsaidie. Akishabalea akavunja ungo, ashakuwa mtu mzima, ataenda kuishi hivyo hivyo na machache ambayo umempatia, na mwisho ndo anaenda kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu maisha hayamsubiri. Tunatamani ukae naye karibu, mtegemeze kwenye haya maisha, ajifunze, mfundishe wewe hesabu, mpeleke mwenyewe shule, mfuate mwenyewe shule, mwelekeze hizo hesabu na namna ya kufanya. Atakuwa mkubwa mpaka atafika kwenye kubalee na kuvunja ungo, atakuwa hata ana adabu ya kuishi na vijana wa balee, rika balee wenzake. Watapeana mimba mapema jamani. So watakuwa wanaishi vizuri, wanasubiriana baadaye wamalize shule waoane salama. Tutapitia changamoto nyingi sana hapa katikati kwa sababu kuna mambo mengi hatujawaambia. Tutashindwa kuwatengenezea mazingira ya kujiamini na kujieleza kwa sababu hatukuwafanyia hivyo. Na wanaanzia kujifunza toka wako nyumbani. Mungu na atubariki sana. Atupiganie haya mambo ya tukayaishi katika maisha yetu yaweze kutusaidia, kwa sababu ndio kweli yote kututoa katika hili jangwa na haya mambo ambayo tunapitia, na hili ndio dhana halisi ya tumaini la milele, kuwapitisha katika zama hii ambayo tunaipitia katika maisha yetu. Basi tuweze kusimama tupate kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi nzuri uliotupatia. Tunasema asante pia hata kwa kipindi kilichopita. Kipindi kingine kinaenda kuanza, kuwa pamoja nasi. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amina.